Sadio Kanoute, Mzamiru Yassin, Pape Ousmane Sakho, Shomari Kapombe, Israel Mwenda na Peter Banda. Hawa wote kwa wakati tofauti wamekumbwa na majeraha. Hii inaweza kuwa ni miongoni mwa viashiria vya wachezaji kukosa mambo mawili. Kwanza, kukosa utimamu wa mwili kwa kiwango kilichotimia, lakini pia kushindwa kurejesha hali yao ya kimwili au recovery. Kwa wale mashabiki wa soka wataungana na mimi kuwa miongoni mwa roho ya eneo la kiungo la Simba basi ni pamoja na uwepo wa Mzamiru Yassin na Sadio Kanoute, kwani wao ndio huwapa uhuru viungo washambuliaji dhamana katika swala zima la kushambulia. Sasa kuwakosa mara kwa mara kwa sababu ya majeraha inakuwa haina afya kwa klabu ya Simba. Hivyo leo nitakueleza kwa kina sababu tatu za msingi kwa nini Simba inamhitaji Adel Zrane katika nafasi ya mwalimu wa viungo na mazoezi, yani fitness coach. Ila kabla sijaendelea, ningeomba kwanza usubscribe kisha unipe maoni yako kama umependezwa na uchambuzi wangu. Msimu uliopita wa 2021-22 Simba ilikosa ubingwa kwa sababu mbalimbali, lakini majeraha ya mara kwa mara ya wachezaji muhimu pia ilichangia. Mfano ni Ousmane Sakho, Kibu Dennis, Rally Bwalya, Clatous Chama pamoja na Chris Mugalu. Hawa wote walikosekana kwa sababu ya majeraha. Unaweza kujiuliza, majeraha yanahusiana vipi na ujio wa Adel Zrane? Basi nikueleze kitu. Kazi ya mwalimu wa viungo ni kuhakikisha wachezaji wanabaki katika utimamu wao wa mwili kwa kuwapa programu mbalimbali za mazoezi zitakazowapa wachezaji utimamu wao wa kimwili. Si hivyo tu, bali pia itawasaidia wachezaji kurudisha miili yao katika hali ya kawaida, hasa baada ya kutokea kucheza michezo mingi. Wakati Simba ikiwa chini ya Adel Zrane kama kocha wa viungo, wachezaji wa Simba walikuwa na utimamu wa miili na waliweza kucheza michezo mingi ya ndani kama FA, ligi, Mapinduzi pamoja na mechi za nje kama klabu bingwa Afrika bila kusikia wachezaji wakipata majeraha. Nikukumbushe tu kuwa msimu wa 2018-19 ambapo Simba iliingia robo fainali ya klabu bingwa Afrika, wakati kocha mkuu wakati huo akiwa Patrick Aussems na mwalimu wa viungo akiwa Adel Zrane. Timu ilicheza michezo mingi mfululizo. Simba ilikuwa na michezo mingi ya ligi mkononi kutokana na kupisha michezo ya kimataifa. Lakini baada ya kutolewa na TP Mazembe kwa aggregate ya mabao 4-1 nchini Kongo, waliporudi nyumbani walilazimika kucheza mchezo mmoja mmoja wa ligi kila baada ya siku mbili ili kuweza kukamilisha michezo yao ya mkononi. Sasa fikiria upande mwingine wa mwalimu wa viungo. Anaandaa wachezaji kuwarudisha katika utimamu wao wa miili ili waweze kumudu kucheza mechi moja kila baada ya siku mbili. Adel Zrane aliweza. Takwimu zinaonyesha baada ya kuondoka kwake wachezaji wengi wa Simba utimamu wao wa miili umeshuka na hivyo kupelekea wachezaji wengi kupata majeraha ya mara kwa mara. Shomari Kapombe ameumia na amekosa michezo mingi ya muhimu kama ule dhidi ya Azam FC na ya ligi ya mabingwa dhidi ya Primeiro de Agosto. Licha ya kwamba alikuwa ndiye mchezaji mwenye changamoto ya kuumia katika kifundo cha mguu mara kwa mara, lakini msimu wa 2020-21 ambapo Adel alikuwa kocha wa viungo, Kapombe alishika nafasi ya pili kwa kucheza dakika nyingi nyuma ya Mohamed Hussein. Jambo lingine ni pamoja na uwezo wa kuhimili dakika 90. Yaani Simba imeonekana kutokuwa fiti kadri mchezo unavyozidi kusogea na wachezaji huchoka na kushindwa kuwa wafanisi. Wachezaji kama Pape Ousmane Sakho na Clatous Chama wameonekana kupungua kasi kadri muda unavyozidi kwenda. Unadhani kwa umri wa Pape Ousmane Sakho ni sawa kwake kushindwa kuhimili dakika 90? Basi ukiona hivyo ujue kwamba shida ni fitness. Na atakayetibu tatizo hilo ni Adel Zrane. Mbali na hivyo, jamaa amejenga uaminifu na upendo kwa mashabiki wengi wa Simba na kujikuta wakimwamini sana. Hivyo hata wao watapendezwa na ujio wake. Taarifa za ndani zinadai kuwa bodi ipo kwenye majadiliano ya kutaka kumrudisha ili aweze kuendelea na majukumu yake. Baada ya kuondoka Simba, Adel Zrane alifanya kazi katika timu ya taifa ya Mauritania sambamba na aliyekuwa kocha wa Simba Didier Gomes da Rosa. Usisahau kuniandikia maoni yako. Je, unadhani kuna haja ya Simba kumrudisha Adel Zrane? Pia usiache kusubscribe. Asante.